Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Gangana Info Channel kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kuenjoy na zile taarifa ambazo ninawasogezea kupitia Gangana Info Channel. Karibu kupitia dondoo za kimataifa kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia maeneo mbalimbali. Taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Israeli yashambulia Lebanon baada ya kugundua shughuli za vitisho licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Jeshi la Israeli lilitangaza siku ya Jumamosi kuwa limefanya mashambulizi kadhaa nchini Lebanon yakilenga Hezbollah baada ya kugundua kile ilichokitaja kuwa shughuli zilizoleta tishio. Katika siku ya nne ya utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili, jeshi lilisema katika taarifa yake kwamba matukio manne tofauti yalihusisha kuhamasisha vifaa vya kivita vinavyofanya kazi kwenye eneo lenye kurusha makombora ya Hezbollah na kufanya kazi ndani ya miundombinu ya uzalishaji wa makombora na kubainisha kuwa baadhi ya mashambulizi yalifanywa jeshi la anga. Mapema siku ya Jumamosi jeshi la Israeli lilitangaza kwa mujibu wa Agence France Presse kwamba lililenga miundombinu ya kijeshi karibu na mpaka wa Syria na Lebanon, likisema kwamba Hezbollah inatumia kusafirisha silaha katika hatua ambayo ilielezea kama ukiukaji wa sheria na makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili. Jeshi liliripoti kuwa jeshi la anga lilifanya shambulizi kwenye maeneo ya miundombinu ya kijeshi karibu na vivuko vya mpaka kati ya Syria na Lebanon ambayo Hezbollah ilikuwa ikitumia kikamilifu kusafirisha silaha kutoka Syria hadi Lebanon. Aliongeza kuwa operesheni hiyo ya magendo ilifanyika baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kuanza kutekelezwa. Jeshi pia ilitangaza kuwa limekuwa likifanya operesheni za msako kusini mwa Lebanon tangu jana, ambapo wanajeshi waliweza kunyakua silaha ambazo Hezbollah ilikuwa imezificha ndani ya misikiti. Usitishaji huo wa mapigano ulianza kutekelezwa Jumatano asubuhi, makubaliano ambayo yanahitimisha zaidi ya mwaka mmoja wa operesheni za kijeshi za kuvuka mpaka na miezi miwili ya vita vya wazi kati ya Israeli na Hezbollah. Baendelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.